Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi chetu cha True Light, Yesu kwa maisha yako, ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Amenikubali kuwepo siku ya leo, amekukubali ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha True Light kuwepo katika kipindi kama hichi. Ni bahati kabisa na ni neema ya Mungu mimi na wewe kuweza kusemezana katika neno la Bwana siku hii ya leo. Na leo katika kipindi chetu cha True Light, Yesu kwa maisha yako, basi tutakwenda kujifunza somo linalokwenda kwa kichwa cha somo kinasema, mfanye Mungu kuwa wakili wako. Mfanye Mungu kuwa wakili wako. Ni somo ambalo tutakwenda kulizungumza kwa undani. Tutakwenda kuzungumza kwa kina zaidi kwa habari ya kumfanya Mungu kuwa wakili. Watu wengi tumekuwa tunaishi lakini tumeshindwa kumfanya Mungu kuwa wakili. Na wakati mwingine tumetamani baadhi ya vikundi fulani, baadhi ya miungu fulani, kwa sababu tu kwa kushindwa kutambua kwamba Mungu tukimfanya kuwa wakili wetu katika maisha yetu, basi kuna vitu ambavyo vitabadilika katika maisha yetu. Tutakuwa tofauti, kama sio kama vile tulivyokuwa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kitakwenda kufanyika kwa kuwa umemfanya Mungu kuwa wakili. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninaomba tuweze kuanza vizuri kabisa katika siku yetu ya leo kwa somo letu la leo. Kwa somo letu la leo ambalo linasema kwamba mfanye Mungu kuwa wakili wako. Mfanye Mungu kuwa wakili wako. Na tutakwenda kuona kichwa mstari wetu ambao utakuwa ubeba kichwa cha somo itakuwa ni katika Zaburi ya 55:22. Inaomba nisome vizuri pale ili mambo yakae vizuri kabisa. Zaburi ya 55:22, Biblia inatuambia mambo mazuri sana. Biblia inatuambia mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Naomba niurudie mstari huu kwa msisitizo zaidi. Biblia inasema mtwike Bwana mzigo wako. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Biblia inatuambia Mungu anasema tumtwike mizigo yetu, tumtwike mzigo wetu, yeye atatutegemeza. Neno kutegemeza maana yake yeye atatusaidia. Kutegemeza, yeye atatupa nguvu. Kama kuna kitu kilikuwa kinadondoka, ukiweka kitu cha kuweza kushikilia kisiweze kudondoka, maana yake umetegemeza. Biblia inatuambia Mungu anasema atatutegemeza, lakini pia amesema hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Hatoacha mwenye haki aondoshwe milele. Kwa hiyo atakayeondoshwa ni yule ambaye hana haki. Hana haki gani? Yule ambaye ana haki na amemfanya Yesu Kristo kuwa wakili, amemfanya Mungu kuwa wakili katika maisha yake, maana yake ana haki. Haleluya. Naomba tuende vizuri uweze kunielewa vizuri. Katika maisha ya mwanadamu yapo katika nyakati mbili. Maisha ya mwanadamu yapo katika nyakati mbili. Nyakati ya kwanza ni nyakati ya furaha, lakini nyakati ya pili ni nyakati ya shida. Nyakati ya shida tunasema Mungu nisaidie. Una shida, umepata magumu, unasema Mungu nisaidie. Ni kipindi ambapo mtu anapita katika wakati mgumu zaidi. Ni kipindi ambacho mtu anapita katika maumivu magumu. Ni kipindi Kipindi ambacho mwanadamu anakosa nuru katika maisha yake. Ni kipindi, ni nyakati. Lakini wakati mwingine wa mwanadamu ni wakati wa furaha. Mwanadamu anaona kila kitu kwake kimewezekana, anasikia furaha ya moyo, amemiliki vitu kadhaa. Hichi ni kipindi. Hivi vipindi viwili ndivyo ninavyozungumzia leo, kwamba mfanye Mungu awe wakili wako. Wakati unapita katika vipindi vigumu, Mungu awe wakili wako. Unapokuwa katika vipindi vya furaha, Mungu awe wakili wako. Naweza kuwa ninazungumza kwa habari ya wakili, unashindwa kuelewa. Wakili ni mtu ambaye anafanya kitu kwa niaba ya, anafanya kitu kwa niaba ya. Huyu ndiyo wakili. Maana yake yeye hafanyi cha kwake mwenyewe, bali anafanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine, lakini kwa kufuata haki na kanuni. Dunia inaendeshwa kwa kanuni. Dunia inaendeshwa kwa sheria. Anayezijua sheria za dunia zaidi kuliko mtu mwingine yeyote ni Mungu peke yake. Ukiangalia katika mahakama za kibinadamu, mtu ambaye anaweza kutafsiri katiba, anaweza kutafsiri sheria za nchi ni wakili. Na ndio maana watu wanapokuwa na shida, watu wanapokuwa na kesi kubwa, wanatafuta wakili. Kama huwezi kuelewa hili, unaweza ukazungumkia katika mahakama zetu mbalimbali, unaweza ukapata maelezo, unaweza ukapata majibu. Wapo mahakimu, wapo mawakili. Sasa tunaposema kwamba kumfanya Mungu kuwa wakili, maana yake asimame katika nyakati zako zote, nyakati ya furaha na nyakati ya shida. Biblia imezungumza wazi, mtwike Bwana mzigo, maana yake mtwike Bwana fadhaa zako. Lakini bado Biblia inasema hata mwacha mwenye haki, hata mwacha mwenye haki. Mwenye haki ni yupi? Mwenye haki wa kumfanya Mungu kuwa wakili au wa kuingia mkataba na Mungu ili asimame katika nyakati zake ni yule aliyemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana na Mwokozi wa maisha yake yote. Wakili akitaka kusimama katika kesi yako za kibinadamu, maana yake anasimama, unamweleza shida yangu ni hii na hii na hii na hii na hii, anakusikiliza vizuri, halafu anakwambia sasa utakaposimama mbele ya hakimu sema jambo hili. Ni kweli umefikiria kusema hivi? Anakwambia usiseme hivyo, ukisema hivyo utakwenda kufungwa. Vivyo hivyo hata kwa Mungu, tunapomfanya kuwa wakili, maana yake anakwenda kutuelekeza namna vyema ya kusema, namna vyema ya kuenenda, namna vyema ya kuweza kufanya kitu katika maisha yetu. Ndio maana anasema mwenye haki hata mwacha aondoshwe, aondoshwe. Maana yake kwa kukosa kuijua haki zako, kwa kukosa kusimamia haki zako, maana yake kuna watu ambao watakuja kukuondosha. Na hapa ndipo tunapoona kumbe hawa watu wanaokuja kukuondosha ni watu gani? Maana yake ni watesi wako, wasiotaka wewe usonge mbele, wasiotaka wewe ufanikiwe, wasiotaka wewe uwe na uhai. Biblia imesema kwamba Mungu hataacha waweze kukuondosha. Haki yake itasimama, yeye atasimama kama wakili wako. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, Hii ni Zaburi ya 55:22 inasema, nataka tuweze kwenda vizuri pale, nataka twende vizuri pale, twende vizuri. Tutamfanyaje Mungu kuwa wakili wetu? Tutamfanyaje Mungu kuwa wakili wetu? Wakati mwingine unaweza kuwa unanisikiliza kupitia mitandao ya kijamii na unanisikiliza ukiwa unaendesha gari lako, ukiwa ofisini kwako, unasema ni kweli kabisa, napaswa kumwachia Mungu maisha yangu, napaswa kumfanya Mungu kuwa wakili wangu. Yapo mambo matatu manne ambayo ukiyafanya hayo, Mungu direct anaingia mkataba au anafunga mkataba na wewe kuwa wakili wako katika maisha yako. Jambo la kwanza, mshirikishe Mungu katika maamuzi yako, ili Mungu awe wakili kwako, aweze kukutetea dhidi ya watesi wako, aweze kusimama katika furaha yako iwe ya mwendelezo. Ni lazima kumshirikisha katika maamuzi yako makubwa na madogo. Usimfiche Mungu, mwambie Mungu kila kitu. Katika magumu yako yote, mwambie Mungu kila kitu. Kuwa muwazi mbele za Mungu na usifanye maamuzi yoyote mpaka pale Mungu mwenyewe atakapokuambia. Mawakili wa kibinadamu wanamwambia mteja wao